Rabi, hivi kuna kitu anasikia, utasikia huyu mtu amechaguliwa na Mungu, kwamba Mungu huwa anatumia vigezo gani?
Yeah, ndio.
Kwa mfano, au hata utasikia Mungu amechagua Israeli, huwa anatumia vigezo gani kwa ajili ya kuchagua hii?
Ah, okay. Sawa. Sasa hapa kuna kitu kinaitwa huruma ya Mungu. Paulo aliwahi kufundisha akasema ya kwamba Mungu anawarehemu awarehemuyo, pia Mungu anawahurumia anaowahurumia. Mungu hatumii sana vigezo wakati mwingine kuchagua watu, wakati mwingine anatumia huruma yake. Mungu akishakuhurumia tu anakuchagua, na ndio maana utashangaa maandiko anasema ya kwamba Mungu alimpenda Isaka, alimpenda Yakobo, akamchukia Esau. Hawa ni watoto waliokuwa tumboni, yaani wako tumboni. Esau hajafanya dhambi yoyote, hajafanya ubaya wowote, lakini Mungu akumchagua, eti akamchagua Yakobo. Kwa hiyo Mungu akikuhurumia anakuchagua. Na ndio maana kitabu cha Isaya sura ya 14 mstari wa kwanza maandiko anasema ya kwamba Mungu atamhurumia Yakobo, atamchagua Israeli tena. Mungu akikuhurumia anakuchagua kwenye biashara, kwenye siasa. Na ndio maana kama hauna vigezo, huna sifa kwenye haya maisha, lazima uwe unaomba Mungu akuhurumie. Na ndio maana tuna watu ni wanasiasa hawana vigezo. Tuna watu ni wabunge, ni mawaziri hawana vigezo. Ukiwaangalia kibinadamu, kuna watu wana nafasi kubwa hawana vigezo. Kuna mtu akiolewa mpaka unashangaa, hivi imekuwaje huyu ameolewa? Yaani vigezo hana, yaani vigezo vya kibinadamu hana, lakini ndio ameolewa, amechaguliwa. Kwa hiyo iko hivyo. Na ndoa ni riziki, ni watu ambao Mungu anakuwa amewachagua. Kwa hiyo yeyote ambaye hana vigezo, hana sifa, wale wa hohehahe, wale wa pagu pwaguza, wale wa mtu hana hili wala lile pia hana, hana mbele sio mbele na nyuma tu pia hana. Hawa watu wanahitaji Mungu awahurumie. Ni muhimu sana, na ndio maana kuomba huruma ya Bwana. Ndio maana tarehe 27 Machi, siku ya Ijumaa, tuna mkesha mkubwa sana wa kuhurumiwa na Bwana. Sisi ambao hatuna vigezo, sisi ambao tumechelewa, sisi ambao tumekawia kwenye maisha, sisi ambao ni ABC, sisi ambao tume vitu vyetu, yani ukiangalia sijasoma, ni yatima, nimekuja dawa kuchelewa, nimepanga, sina kitu, sina connection, sina mtu, sina nani, sina nani. Ili utoboe unahitaji huruma ya Bwana. Pale Suma JKT Mwenge ni usiku wa kuhurumiwa na Bwana, ni mkesha mkubwa sana. Karibu sana mtu wa Mungu, na Mungu atakubariki sana. Naamini wewe utakosa.
Amen.
Ya, jitahidi uwepo ufike, na Mungu atakubariki sana.
Amen.